Wekundu wa Msimbazi Simba Sports jana walicheza mchezo wao wa ligi kuu katika uwanja wa Kaitaba Bukoba mkoani Kagera, ambapo walikuwa wageni wa Kagera Sugar katika mchezo huo wa ligi kuu. Lakini kumbuke kuwa Simba Sports amekuwa akisumbuliwa sana na Kagera Sugar, lakini katika mchezo huo jana aliibuka videdea kwa kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 5-2. Magoli ambayo yalifungwa na Dese Mukwala, akafunga pia Shomari Kapombe. Dese Mukwala alifunga magoli mawili, lakini ni miongoni mwa magoli ambayo yamepongezwa sana kwa sababu kumbuka kwamba Mukwala alikuwa afungi fungi hapa katikati, hivyo wengi wakawa wamempongeza kutokana na hatua yake au kupiga hatua katika karia yake ya ufungaji. So Simba baada ya kupata ushindi huo, leo walikuwa wanafanya safari ya kurejea jijini Dar es Salaam na kocha wao mkuu Fadlu Davids. Wakati katika harakati zake za kuondoka mkoani Kagera, alikutana na shabiki ambaye ni wa Yanga, unaweza kusema kwa sababu alikuwa amevaa jezi ya Yanga, ambapo alimuomba picha Fadlu Davids apige naye, lakini Fadlu Davids alipoomba picha ile akakubali, lakini akaiziba logo ya Yanga kifuani mwa ule shabiki wa Yanga akapiga picha, kitu ambacho kimekuwa gumzo mitandaoni kote kiasi kwamba kila mmoja anatoa maoni yake tofauti tofauti. Lakini kwa upande wa watu ambao wanaelewa masuala ya branding, yeye hakuamua kuinadi brandi ya timu mpinzani wake na kuheshimu klabu ya Simba Sports, ndio maana alifanya hivyo, lakini alikubali kupiga picha kwa sababu ya kumheshimu shabiki. Kila mmoja amekuwa na maoni yake, lakini wewe unadhani maoni yako nini? Amekosea Fadlu Davids kuziba logo ya Yanga pale wakati anapiga picha au alitakiwa aache? Hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwilondo, producer wangu ni Edwin TZA. Usisahau kutembelea mtandao wetu wa kijamii Facebook, Twitter, Snapchat, TikTok kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com.